Matendo yake tu yataamua. Huyu wa uzima, huyu wa jehanamu, yataamua. Unachokifanya kitaamua. Shamba lako umelima wewe mwenyewe, afu utapangiwa haya mahindi weka kwenye kihenge hiki, haya weka hiki, haya uza, haya kula. Utapangiwa, unajipangia wewe. Hata Mungu sisi ni mavuno ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akisema wewe ni jehanamu sawa sawa na matendo yako, ni motoni tu. Hakuna cha kuombewa na uende mbinguni, haipo. Mnadanganywa. Hapa ndipo tutagusa pale watu wengi wanaangamia kwa kukosa
Maarifa.
Haipo hiyo. Eti usaliwe sala ndefu ndio uende mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ya nani mpendwa? Kama hiyo fahamu yako inasema hivyo, mimi natoa nafuta kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hakunaga mbingu ya kusaliwa eti uende nao. Matendo yako na imani uliyokuwa unaamini ndio itakayoamua matokeo siku ya mwisho. Itaamua. Mbingu zile zinasema ufalme wa Mungu wanauteka
wenye nguvu.
Wenye nguvu. Jambo la kwanza, nguvu ya imani ya kumwamini Mungu. Ibrahimu anaitwa baba wa imani kwa sababu alimwamini Mungu kwa kila jambo. Wewe unamwamini Mungu kidogo na tunani sana. Mungu kidogo tunani sana.